Nyingi zikiwemo comments za kwamba Nikki wa Pili akiingia kwenye siasa ndo atakuwa mwanasiasa anayevaa zaidi na kupendeza zaidi kama amebadilika hivyo. Of course, Nikki wa Pili tonight kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tupia comment yako, swali, issue yote kuhusiana na Nikki wa Pili kupitia Instagram @SamMisago. Mida kama hii. Nikki, hivi karibuni tumeona This is America, miongoni mwa video kubwa kwa sasa duniani ya Childish Gambino, Donald Glover, na basically ni wimbo wa siasa ambao umeweza kushika namba 1 kwenye Billboard Hot 100, ukawa ni wimbo wa kwanza wenye ujumbe kuhusiana na siasa na jamii nchini Marekani kuweza kufikia rekodi hiyo, lakini pia kuweza kutazamwa na watu zaidi ya milioni 100 ndani ya siku 5.
Yeah.
Tanzania, we are missing that sasa hivi kusema kweli. We are missing rekodi ambazo zina ujumbe unaohusu society yetu, jamii yetu, lakini rekodi hizo hizo ziweze kutuburudisha na kushika chati. Wewe kama msanii wa hip hop, comment yako ni ipi hapo?
Kwanza Gambino wimbo wake kiukweli umebebwa na video. Yaani tusije tuka miss the point. Creativity, ubunifu kwenye video ndo ile nyimbo. Imagine ungekuwa umeisikia audio tu. Angekuwa ametoa audio peke yake, isingekuwa na impact yoyote. Watu wengi wameshare na kuongelea. Kitu cha kwanza ambacho watu wamekiongelea na kukishare ni video.
Is the message in the video?
The creativity, yani alivyovaa,
Ndio.
sijui nisemaje, video nzima ilivyotengenezwa, ubunifu wa hali ya juu. Kitu ambacho kwa mimi nilichochukua kwa Gambino, wala sasa sio content ya siasa, ni creativity, yani nguvu ya ubunifu. Ile ni video ya kibunifu sana.
Sana.
Location moja, matukio yanavyobadilika, alivyo narrate, alivyoweka feeling. Kwa mfano umekuta watu wanaimba wimbo wa dini, akaimba nao mara akachukua gani kawalipua. Umeelewa? Na connect vitu viwili. Kwa hiyo kama wasanii cha kujifunza pale ni kwamba ni nguvu ya creativity. Yaani sisi huku tunaweka nguvu labda kwenye kiki, kwenye vitu vingi, lakini huyu ameonyesha kwamba art juu ya kitu chochote, art over everything. Ndio mimi nimejifunza hapo.
True that.
Kama mimi nilivyobuni ile dance ya hivi ya ile ya Nikamu, umeona ikafanya wimbo kawa mkubwa. Kwa hiyo from this song mimi najifunza kwamba ubunifu unaweza kuvunja mipaka yote.
Yes, hivi karibuni nilikuwa nazungumza na Nikki wa Pili kwenye E-News kuhusiana na mapungufu ambayo sasa hivi nayaona basically labda kwa weusi au kwa Nikki wa Pili mwenyewe kupromote kazi zao, na kusema kweli nguvu yenu imepungua sana sasa hivi. Way back in the day weusi wakitoa rekodi utaona hata kuna t-shirts zinatengenezwa zenye brand ya hiyo ngoma au za brand tu za weusi, kuna promo kubwa inafanyika kufikisha hiyo rekodi kwenye umbali fulani, mileage fulani. Sasa hivi sijui ndo kwanza ndo mmeamua kuwa mastaa, mnatoa tu ngoma kama wakina Kanye na kuvimba itaenda tu.
No, kuna kitu unajua unaweza kuwa unafanya kitu mkawa mnakielewa nyie tu. Sasa hivi watu wengi wanavyotoa nyimbo wanafanya vitu vingi, lakini ukija kusikiliza wimbo wenyewe
Saidie kushare.
sio kile ambacho kime picha aliyotengeneza. Na sisi kama weusi mziki wetu ulijengwa na ukubwa wa wimbo, nguvu ya audio. Mimi kwa mfano hits zangu nyingi zilikuwa zinata video. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba hebu turudishe utamaduni wa kufocus kwenye sanaa. Yaani mimi naomba Nikki wa Pili ametoa wimbo Mawindo, hakuna chochote kinachozunguka wimbo, sikiliza wimbo. Ametoa wimbo Hesabu au Kiasara, sikiliza tu wimbo. Lakini sasa unakuta mtu kabla hajatoa wimbo kashatoa matukio matano, kashafanya vitu vingi. Kweli inasaidia watu wanafuatilia wimbo na nini, lakini vipi art na wasanii wadogo wanaokuja tunataka waende njia gani? Waende njia ya kujua kwamba bana kupromote wimbo, kutengeneza kiki, kutengeneza ma story, kutengeneza nini, au ni kutengeneza art kama Gambino. Huyu jamaa hajatoa na kiki yote.
Yeah, ni sana.
J. Cole album yake sasa hivi Kids on Drug hakuwa na promo yoyote, alitoa tweets. Umeelewa? Sasa hivi iko Billboard. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi sisi ni kwamba tunarudisha nguvu kwenye sanaa.
Video ya Gambino. Nikki wa Pili miongoni mwa wasanii ambaye toka tunamfahamu toka kwenye Good Boy, ambao of course ilikuwa ni rekodi yako ya kwanza as a solo artist.
Yeah.
Good Boy, Nikki wa Pili amekuwa akiswitch flow sana. Amekuwa akiswitch flow sana mpaka mwishoni mwa mwaka 2017 kuelekea 2018 amestick kwenye hiyo flow moja.
Hapana.
Ningesema mimi ndo Sam kasema ingekuwa tatizo. Juzi kati Dickson Msami namwambia Nikki wa Pili anakuja kwenye interview kama hivyo, mwambie tumechoka hiyo flow yake ya tete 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 tete, hiyo hiyo flow ambayo ameitumia mwaka huu 2018.
Flow ipi hiyo? Hapana, sio kweli. Sio kweli. Hem, tufuatilie. Sikiliza. Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili. Umesikia? Nipe utamu kabla hujatamka usingizi, sikampa tukiamka ni sirizi, kakonko twende kamara kibirizi.
Flow ingine hiyo. Sikia, nimezaliwa kwenye shida nyingi bila idadi, nikiuza sambusa kwenye gongo na nilifikiri mtasema kwamba sasa hivi ndo nimeswitch sana.
D D D D. Ah.
Huyu anayesema nimepiga flow moja kwa kweli hanijui.
Hapana.
Mjini nimedondoka kama chopa. Wananiita Zela Makopa, Zela kulia, mtoto hawezi toka, watoto wanang'oka.
Pa. Eh, bana,
Bana, isikiliza kwanza. Mwaka jana mwaka huu ndo mwaka ambao tumepiga flow nyingi.
Ah, for real.
Huyu aliyokuambia hivyo namuomba niombe radhi kabla sijaondoka hapa.
Utaongea na Msami baadaye. Mawindo, Nikki wa Pili kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV namkubali. Huyu ni Rafael Mhita ananiambia namkubali sana Nikki wa Pili, ni zaidi ya genius na zielewaga sana posti zake IG. Mpe hai, namkubali sana Nikki wa Pili. Huyu ni Mlea ananiambia hivyo kutoka Ukonga. Nikki siku hizi hufanyi tena zile ngumu kama zamani, huoni kama mashabiki unawapoteza? Namkubali Nikki pia, naipenda Mawindo, hakika yuko vizuri. Unajua kupangilia nyimbo zako. Vipi kuhusu album na kolabo za ndani na nje, au tutegemee tofauti gani katika ngoma zako zinginezo zijazo? Kutoka Babati Manyara anasema watching Friday Night Live, huwa anamuona Nikki wa Chuga ni mtu wa kutabasamu sana, mcheshi. Muulize ni kitu gani haswa huwa akifanyiwa kinapoteza furaha yake mara kwa mara. Nitamwacha ajibu hilo, alafu nitawaambia kitu gani kingine ambacho kinamboa kinoma ni. Ah, bana, ah. Anyway, tuanze na kolabo za nje ya nchi. Unajua umekaa kwenye game kwa muda mrefu, hatujasikia featuring Sarkodie, featuring Nasty C. I don't know, you don't feel them artists wa rap to Africa?
Hapana, hazijatoka tu lakini tumefanya. Fanya collab na KC, Fast the Bad Guy, Sauti Sol.
No way.
Yeah.
Yo, we got Nikki wa Pili featuring KC, Nikki wa Pili featuring Falz the Bad Guy, Falz the Bad Guy, yule msanii kutoka Nigeria alihit na Karishika. Nani mwingine?
Sauti Sol tumefanya nao kama Weusi nyimbo mbili.
Sauti Sol of course na Weusi, two records zinakuja hizo. So
Na kuna mtu ameuliza hapo, amesema lini kitu tofauti. Weusi tunakuja na kitu ambacho kwa kweli ni cha tofauti sana.
Weusi.
Kwa hiyo najua tutabishana sana lakini ni art, tuache art ifanye kazi yake.
Okay. True that. Yo, Nikki wa Pili alikuwepo kwenye Friday Night Live la mwisho. Ni kitu gani ambacho kinamkera kinamfanya anapoteza, anakosa furaha? Kitu gani ambacho kinaweza kukufanya ukapoteza furaha?
Nikiona mtu anamkandamiza mtu mwingine. Yeah.
Yeah. Okay. Yes, umemwelewa alichosema, akiona mtu anamkandamiza mtu mwingine, kitu ambacho kinamkosesha raha. Anyway, check out Nikki wa Pili kupitia Instagram ni Nikki wa Pili, as in Nikki wa Pili without the I kwenye ile L ya mwisho, kupitia Instagram kusupport kazi yake. Kuna lolote ambalo ungependa kumalizia?
Support kaza nikiwa pili, lakini wasanii pia wengi wa Bongo Flava wametoa nyimbo zao, kwa hiyo support wote, sio Nikki tu, sio Weusi tu, support mtu yoyote, Lulu Diva, Dogo Janja, Ben Pol, au sio bana Jux.
True that.
Kwa hiyo ndio industry yetu hii. Kwa hiyo kama unampenda Nikki, nataka pia umpende Dogo Janja, umpende Lulu Diva, umpende Jux, umpende Young Dee, au sio, tuinuke kwa pamoja kama industry.
True that. Yeah. Ndani ya miezi miwili Joan mpenzi wa Nikki wa Pili anamaliza chuo. Tunategemea atamvalisha pete ya uchumba, atafanya pati kubwa, itakuwa ni concert, kutakuwa kuna kiingilio, akati anavalisha pete ya uchumba, sijui kwenye club gani, utatupa updates baadaye.
Mpaka sasa hivi umesha qualify vigezo vya kukosa chochote.
Kuitazama leo, kama utarecall playlist yake, ameanza kugonga from way back in them days, ameanza kugonga from way back in them days, All I Do Is Win na ngoma zile ambazo kusema kweli mimi ni miongoni mwa watu ambao nimemiss playlist za zamani, kwa sababu sasa hivi trap imekuwa too much sama. Sasa hivi wasanii wote wanaimba the same way, pata patita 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 patita, so ukisikiliza ngoma you be like huwezi hata kujua tofauti. But anyway, kwa sababu niko na Nikki wa Pili leo, nitazungumza naye kuhusiana na rap styles kuwa the same. Naombeni mic. Naombeni mic kwa ajili ya Nikki wa Pili. Vipi mzee? Inakuwaje? Karibu kwenye show bana. Yo, niko na miongoni mwa wasanii wakubwa maarufu wenye heshima kubwa kwenye hip hop Tanzania na kwenye rap Tanzania, Nikki wa Pili. Lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameenda shule nini na akaamua kumaliza shule huko anaendelea na muziki na issue zingine kama hizo, lakini mpaka sasa hivi pia anajituma sana kusoma vitabu, kitu ambacho kimetushinda watu wengi sana, umeona bana, because of the internet of course.
Ukimwekea mtu simu hapa na application zote ambazo zinapatikana kwenye simu na kumwekea kitabu hapa, kusema kweli wengi wetu tunaenda kwenye application nyingi sana za simu kuliko kitabu. I don't know Nikki wa Pili unapata wapi uvumilivu wa kusoma novel na vitabu sasa hivi mpaka kuvimaliza. Mimi hata nikiwa kwenye ndege, kusoma vitabu naangalia movie kwenye simu. Imekuwa ni inspiration kwa baadhi ya vijana ambao akili zao sasa hivi zimetawaliwa kweli mwanangu na mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kukuona wewe unaweza uka take your time kusoma na kuinspire watu wengine wasome vitabu. Imetoka wapi hiyo inspiration na ni kwa nini unadhani kwamba inahitajika sasa hivi kwa vijana?
Inspiration najua mimi nimeipata kwamba mimi mwenyewe nilikuwa sipendi kusoma vitabu kama watu wengine, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba vitabu ni vitamu. Yaani kusoma kitabu sio kitu kibaya, kwa sababu unakuwa unajua kitu kipya kila siku. Kwa hiyo kama unapenda kujua vitu vipya, unasoma vitabu, lakini ukiacha kujua vitu vipya, majibu ya mambo mengi ya kila siku yapo kwenye vitabu.
True that. Yeah.
Kwa hiyo kama unataka kuboresha maisha yako, mimi naviona muhimu sana kusoma vitabu.
Yes. Nikki wa Pili hajawa bisho, ila Nikki wa Pili anavaa na kupendeza sasa hivi. There's a difference ya kuwa bisho na kuvaa ukapendeza. Zamani ndio alikuwa anavaga vaga ma t-shirt, maraba na mabuti, anaenda tu huko tunasema msanii wa hip hop Nikki wa Pili katoka Arusha, basi mgumu, inaishia huko huko. Lakini sasa hivi Nikki wa Pili anavaa raba zenye rangi nyingi, mashati yenye rangi nyingi, mnasema Nikki wa Pili amekuwa bisho.
Kwanza hii labda nikwambie haijafika Bongo, unajua.
But I know it, I'm about to talk about these sneakers, man, it's crazy. Hii sneaker alovaa Nikki wa Pili ni level nyingine, niulizeni mimi. Mimi na Google sneakers, I know what I'm talking about. Hii ni sneaker ya dunia nzima.
Level Chafu Entertainment.
So watu wanasema wewe bisho sasa hivi mwanangu. Unavaa sana. Mambo vyeni nini? Ah. Sasa jamani Nikki wa Pili bisho jamani kweli ana madoctorate sijui.
Yaani kuvaa sana, maana zamani nilikuwa natembea uchi hapa.
Zamani ulikuwa upendezi kama sasa hivi Nikki.
Hamna.
Eh?
Hapana, nini? Unajua nimegundua ni kile ambacho unachagua kukionyesha. Sasa unajua mtu ananiona Instagram, si ndio? Labda Instagram na post robo ya nguo zangu au vitu ninavyovaa. Kwa hiyo labda sasa hivi na post sana uhalisia wangu.
Ndio.
Kwa hiyo labda watu wanaanza kuona side fulani ya Nikki. Au naweza nikasema zamani nilikuwa nachukulia Instagram poa, lakini sasa hivi nikagundua kwamba ni sehemu ya biashara, sehemu ya brand.
Yeah.
Kwa hiyo na sio kitu kigumu, nikazingatia tu.
Sure that. Hivi karibuni wengi wetu tulikuwa tunashuhudia comments mpaka 2000, 1500 kwenye akaunti ya Nikki wa Pili anapomposti yule mpenzi wake, na wengi wetu tukaanza kulalamika, haswa ambao tulikuwa tunamfuatilia Nikki kama msanii tu wa hip hop na mambo yake conscious ya umakini sana aliokuwa anapost kuhusu siasa na mziki. So tulivyomuona ule mtoto mzuri, comment 1500, comment 2000 kwenye Instagram ya Nikki wa Pili. Kasema kaposti nini huyu leo? Ah! Bebe. Oh, Nikki ana divert attention ya watu kutoka kwenye muziki wake akaipeleka attention ya watu kwenye mahusiano yake, which is ni true, that's what happened, si ndio?
Hapana, mimi nimeonyesha tu kama mimi ni binadamu kama binadamu mwingine tu. Yaani unaweza kuwa na, ni kama kula, si kila mtu anakula. Kwa hiyo sioni maajabu ya mimi kuwa kwenye mahusiano. Kwa sababu ni kitu cha kawaida.
Lakini kusema kweli, girlfriend wako anaitwa nani tena?
Sio dhambi alafu pia.
Joan, Joan anaitwa Joan.
Yeah, Joan.
Na mimi sisahau. Anaitwa Joan. Joan anasumbuliwa sana sasa hivi chuo. Kila mtu anamtolea tolea macho, ndio yule mpenzi wa Nikki wa Pili, ndio yule.
Kweli? Wewe umejuaje?
Sina zipata story. Kwa hiyo unamharibia muda wake sasa hivi shuleni Nikki.
Hamna.
Unabisha?
Hamna. Alafu unajua kwanza yuko vizuri darasani sana.
Eh. Ah. For real?
Kutoka alipotoka, yani kuanzia yani story zake ya performance yake ya O level, form 6, chuo safi.
Eh.
Na anamaliza nafikiri anabakiza miezi kama miwili tu. Yeah.
Okay, so that's very good, yo. Unataka kuwa na mtoto genius, unaambiwa uzae na Nikki wa Pili, eh? Da, sasa girlfriend wake genius, yeye mwenyewe genius. Unategemea nini? Basically ana kazi mpya, ana video mpya. Zipo YouTube mbili itazungumzia of course, lakini kwa sababu sasa hivi ni mida ya saa 3 na dakika 30 tunakwenda kwenye Tatu Mzuka. Tukirudi bado niko na Nikki wa Pili. Nitumieni maswali yenu muda huu kuhusiana na muziki wake, kazi zake mbili ambazo ziko online muda huu kupitia Instagram @SamMisago, kupitia Instagram @SamMisago. Chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusiana na Nikki wa Pili. It's 2018, katikati ya mwaka 2018, na tayari of course ameshaanza kutoa rekodi tofauti na maisha yake yamebadilika pia. Anavaa sneaker ambazo haziko Bongo.